Mheshimiwa Edward Lowassa ameripoti leo hapo makao makuu ya Jeshi la Polisi ofisini kwa DCI. Hajaripoti kwa DCI mwenyewe, lakini ameripoti kwa afisa kwenye ofisi ya DCI kama ambavyo tulivyoamriwa mara mwisho tulivyokuja. Tumefika, tumeambiwa kwamba kwa leo kuna taratibu hazijakamilika za kipelelezi stroke za kichunguzi, na kwamba tutarudi tena au Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa atatakiwa kurudi tena tarehe 13 mwezi wa saba majira ya asubuhi. Obvious kutakuwa na mawasiliano zaidi hapa katikati kuhusu muda, lakini muda tuliokubaliana ni around saa 3 saa 4 asubuhi, na siku hiyo sasa ndo tutafahamishwa ni nini kinachofuata. Sasa kwa kawaida kwenye masuala haya huwa ni mambo mawili tu, either labda kwa utaratibu wao wa kichunguzi wataona swala linaishia hapo, which will be fine. Pengine itaonekana kwamba kuna hatua nyingine za kisheria zinafuata ambao obviously labda ni mahakamani. Pia for us kama mawakili na mwenyewe kama Edward Ngoyai Lowassa pia it is fine. Kwa tunasubiri kama tulivyosema polisi watatuambia nini. Yeah. Kwa leo hakuna mahojiano yaliyofanyika, ilikuwa tu ni kubadilishana hizo taarifa. Yep.
Labda zamana yake ile ambayo aliwekewa anaendelea kuwa nayo au
Obviously mpaka tarehe hiyo 13, na sasa kama nilivyosema siku hiyo sasa kutegemea na maamuzi atakavyokuwa, basi sasa pengine masuala ya dhamana yanaweza yakuwa addressed either hapa polisi au mara pengine. Yeah.
Hamna nani yoyote ambayo amewekewa labda aweza kutoka out of Dar es Salaam?
No. Kama nilivyosema siku ya kwanza, sharti la pekee ilikuwa ni kujidhamini mwenyewe, aripoti leo amelitimiza, imekuwa extended mpaka tarehe 13 mwezi wa saba. Siku hiyo tutajua nini kinafuata kisheria. Yeah.
Ningepata neno kutoka kwa mwenyekiti.
Na mwenyekiti, karibu.
Asante. Labda ndugu waandishi, mimi nizungumze mambo matatu. La kwanza, ninaamini kabisa katika mazingira yoyote yenye utawala bora, viongozi vile vile wana wajibu wa kuheshimiana. Mheshimiwa Lowassa ni kiongozi mwandamizi katika nchi yetu, sio jambazi, na pale ambapo polisi wanaona hawana jambo la kumwambia kwamba uchunguzi wao haujakamilika, walikuwa na uwezo mzuri tu wa kufanya mawasiliano kwamba msije leo, njoni hiyo tarehe 13. Lowassa ni sehemu ya taasisi yetu ambayo ni muhimu, ndio sababu sisi viongozi wenzake tumeacha bunge, tumeacha mashughuli mengine, tuko hapa kuhakikisha jambo lake linapata attention ya kutosha kutoka kwenye chama. Kwa kitendo cha polisi kumtaka ripoti leo kinatufanya wengine wote tuache majukumu yetu tuweze kuungana naye ili kuhakikisha kwamba pamoja na mambo mengine yuko salama. Alafu baada ya trouble yote hiyo tunakuja unaambiwa njoni tena tarehe 13 mwezi wa saba. 13 mwezi wa saba kuanzia leo ni zaidi ya mwezi mmoja, ni kama mwezi mmoja na nusu. Lakini okay, 13 mwezi wa saba hatukatai wito wa polisi, japo tunaona kuna mambo mengine yanafanyika kama uonevu, ubabe, wanazuia viongozi, wanazuia waandishi wa habari kuingia ndani. Polisi lazima waelewe kwamba wanapotengeneza tukio lolote ni habari, na wanapotengeneza tukio dhidi ya viongozi wa vyama vya upinzani kwa vyovyote ni habari zaidi. Kwa hiyo wakubaliane kwamba waandishi wa habari ni sehemu muhimu katika kupashana taarifa katika taifa. Sasa leo tunaongelea kichochoroni huku pembeni kwa sababu tunaogopa kwenda kukutana pale kwa sababu polisi hawaruhusu. Polisi wanapoamua kusababisha matukio wakubali basi na waandishi wa habari wawepo ili taarifa hizi zifikie dunia na dunia ione kinachofanyika Tanzania. Polisi wanapokuwa na matukio yao ya kukamata jambazi, wanapokuwa na tukio lao la kujaribu kutoa taarifa kwa chombo kingine chochote, wanawakaribisha sana waandishi wa habari, wanawakaribisha sana waandishi wa habari. Lakini linapokuja tukio la wao kufanya jambo ambalo pengine wenyewe wanahofu kwamba haliko sawasawa, wanawakimbia waandishi wa habari. Kwa nini waandishi wa habari mnakuwa marafiki pale mnapohitajika kuenezea umma taarifa ambazo zinalijenga jeshi la polisi, Lakini wanapofanya masuala ya kiuonevu wanakuwa wanahofu, wanawakataa waandishi wa habari. Hili ni jambo la pili nilitaka nilizungumze na ninyi waandishi wa habari mlione, mlitafakari. Jambo la mwisho ni hoja yenyewe. Alichokizungumza Mheshimiwa Lowassa tangu wakati wa kampeni na hata kwenye futari ambayo alikuwa ameshiriki na ndugu zetu Waislamu ni kuhusu hoja ya viongozi kadhaa wa kiimani wa kidini ambao wamekuwa kwenye mahabusu kwa muda mrefu na hata bila kufikishwa mahakamani. Huo ni ukweli ambao uko wazi na Mtanzania yoyote ana haki ya kutoa mawazo. Polisi na serikali wasitufunge mdomo. Hoja ya mashehe kukaa mahabusu kwa miaka mingi bila kufikishwa mahakamani au kufikishwa mahakamani bila kupewa dhamana. Kuna malalamiko hayo yamekuwepo kwa miaka mingi, sio jambo geni. Sasa kama Watanzania hawataongea kuhusu viongozi wao wa kidini, nani ataongea? Kwa hiyo ninachokiomba ni kitu kimoja. Kama viongozi wale wana hoja yoyote ambayo wanashtakiwa nayo, basi wafanyiwe haraka, hayo mambo yaishe mapema, watu waendelee na maisha yao. Lakini hamwezi kuweka watu ndani kwa miaka na miaka, alafu mkataka Watanzania wote wasiongee. Hapana, hilo tunasema hapana. Tutasema kadiri tuwezavyo ili haki iweze kutendeka kwa taifa hili, kila mmoja apewe haki kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Asanteni sana.